Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Na kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Karibu niweze kukupea yale yote ambayo yameweza kujiri. Jina langu nafahamika kama Onyancha Edwin. Vuguvugu la Azimio la Umoja One Kenya Ijumaa ya tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2022 watakuwa na mkutano wa muungano wa huo wa Azimio la Umoja One Kenya, mkutano utakaoandaliwa kwenye kaunti ya Machakos, ambapo wabunge wa muungano huo watachagua viongozi wao watakaowakilisha Azimio bungeni, ikiwa imebainika kwamba Raila Odinga ambaye ndiye kinara wa muungano huo ndiye alipewa nafasi hiyo ya kuweza kuteua mbunge wa walio wengi bungeni, nafasi ambayo inatengewa muungano ambao umeweza kutoa wabunge wengi kuelekea bunge la kitaifa. Aliyekuwa mbunge wa wachache bungeni msimu uliopita Junet Mohamed, John Mbadi pamoja na mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi wameweza kuteuliwa na chama cha ODM kuweza kung'ang'ania nafasi hiyo. Hata hivyo, habari ambazo zinazidi kuchipuka ni kwamba baadhi ya wabunge wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kupinga uteuzi wake Junet Mohamed katika nyadhifa zozote kuelekea kwa bunge la kitaifa. Inaripotiwa kwamba kiongozi huyo Junet Mohamed huwa anafurahikia kila wakati upendeleo kutoka kwa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kwenye uteuzi wowote anafanya, ila raundi viongozi hao wameweza kusimama kidete na kuweza kusema kwamba watapinga uteuzi wowote Raila Odinga atafanya kuhusiana na Junet Mohamed, hasa wakiwa wanamlenga Junet Mohamed ambaye ni mbunge wa Suna East, wakisema kwamba watasimama kidete kuweza kuhakikisha kwamba hatapewa cheo chochote. Pia inaripotiwa kwamba kinara huyo wa Azimio la Umoja Raila Odinga anatazamiwa kurudi hapa nchini kutoka ziara aliyoienda ya kujipumzisha mnamo Jumatatu nchi za kigeni asubuhi ili kuweza kujiunga na rais mstaafu Uhuru Kenyatta kusimamia mkutano wa Azimio la Umoja kwenye kaunti ya Machakos. Raila Odinga inasemekana kwamba aliwapigia wabunge wa Azimio la Umoja simu kuweza kuzima joto ambalo walikuwa wameanzisha dhidi ya Junet Mohamed, ila wabunge hao wa Azimio la Umoja wameripoti kuwa wataondoka mkutanoni iwapo Junet Mohamed ambaye ni mbunge wa Suna East atapewa nafasi hiyo ya wabunge walio wengi bungeni. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji wa Sam TV kuhusiana na suala hili nzima ambalo limeweza kujitokeza ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, ambapo wabunge wanasema kwamba watajitokeza ama watatoka kwa mkutano ambao unatazamiwa kufanyika hapo kesho Ijumaa iwapo Junet Mohamed atapewa nafasi ya wabunge walio wengi? Sema nasi kupitia kwa commenting section na usikose kusubscribe. Langu jina nafahamika kama Edwin Onyancha. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.